Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana tuongelee hizi hatua za mwanzo za kuchukua kwa mtu ambaye ameamua kwa kumaanisha kufunguliwa kutoka katika hizi dhambi za ngono. Mimi ni Mama Mwinjilisti Mama Sims. Tunanyenyekea sana mbele yenu na tunanyenyekea sana mbele za Roho Mtakatifu, mbele za Bwana Yesu, kwa kuwa mwaminifu kutusemesha kuhusu kulitoa somo hili, kwa sababu hakika ni watu wengi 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 mno wanateseka katika hili swala, na tunaelewa kwa sababu siku hizi za mwisho shetani naye ameongeza viwango, ameongeza mbinu za jinsi ya kuwafunga watu wa Mungu, kuwazuia wasiweze kuiona mbingu. Kumbuka shetani nia yake ni kuchinja, kuharibu na kuua, na anataka aende jehanamu na watu wengi kwa kadri anavyoweza. Bwana Yesu awabariki. Kwa wale ambao baadhi yenu mmekuwa na uamuzi wa ujasiri wa kuja kwenye hiyo link ambayo tutaiweka hapa chini ya hii video. Linki hii umekuja, tunaomba ukija sema tu mimi niko hapa kwa ajili ya huduma. Hapo tu, usieleze zaidi, kwa sababu tunakuja kwenye inbox yako. Tunataka mambo yako yabaki faragha katika huduma yetu na katika fani tulizosomea za kushauri watu. Kutunza faragha ya mtu unayemshauri ni kitu cha kwanza na kitu ni muhimu ambacho Mungu atatuuliza siku ya mwisho. Kwa hiyo hatupendi kutangaza mambo yako wala kuyaweka wazi. Hivyo unavyokuja kwetu, mtu wa Mungu, ujue kwamba tutakuja inbox, uwe na uhuru wa kusema shida yako, na kama utaona simu yako labda mtu anaweza akaona meseji zako baadaye, unaweza ukafuta yale maelezo yako, ukafuta zile message. Tunakufundisha jinsi ambapo upate msaada, usiogope ukajificha, shetani akakudanganya ukajificha wakati una njia ya kufunguliwa Mungu ameitoa hii. Kuna watu tumepewa mzigo katika hili eneo na hatujui ni kwa nini. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuwa waaminifu kusimamia nafasi yetu. Wale ambao wataamua kupata msaada kutoka kwa Mungu mwenyewe, sisi ni chombo tu. Anayefungua ni Yesu. Anayefungua ni Yesu kwa neno lake, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sisi ni vyombo. Kwa hiyo karibu, usiwe na wasiwasi. Ukija kwenye kundi hilo, tutakuja inbox, tutakusikiliza. Kuna maelekezo utapewa, ufuatilie. Na katika hayo ninaomba nielezee hatua hizi tatu za mwanzo kwa yule ambaye ameamua kupata msaada kupitia huduma ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Kuna hatua muhimu tatu za mwanzo. Hizi zitasaidia ili wewe kuendelea mbele uweze kupata ushindi. Hatutaki kupoteza muda wako wala kupoteza muda wa wahudumu wetu, kwamba tunamsaidia mtu alafu baadaye anakwama, baadaye anakuwa ni yule wa kurudi nyuma, baadaye anakuwa ni kama vile tumefanya kazi bure. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunazungumzia ni kwamba mtu ambaye ameona anahitaji kufunguliwa katika dhambi hizi za ngono afanye uamuzi wa kumaanisha kwamba anataka kutoka. Mtu wa Mungu, elewa kuwa maamuzi, kuna maamuzi na maamuzi, yaani kuna utofauti katika maamuzi ya wanadamu. Kuna maamuzi mengine hayana mshiko, yaani ni yale ya nguvu, tunasema ya nguvu ya soda. Yaani shetani anakuwa anawazidi ujanja watu wa Mungu au mwanadamu yoyote, ambapo wanajikuta wanasukumwa kwamba afanye mabadiliko katika maisha yake. Halafu aidha anasahau au anapuuzia au anaanza mwenyewe kutafuta sababu tu mbalimbali za kuahirisha, na anajikuta bado yuko pale pale katika njia ya uharibifu. Kumbuka nia ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Shetani anachotafuta huyu mtu aendelee kujichelewesha, alafu kuna siku mtu hajui ataitwa lini, siku ataondoka hapa duniani ni jehanamu moja kwa moja, kwa sababu tayari bado yuko kwenye kifungo. Na mbaya zaidi, kama unasikia sauti yangu, kama umesikia mafundisho yetu ya kuhusu dhambi za ngono, yatafute, na ukiyasikiliza tayari hukumu ipo kama utapuuzia kuchukua hatua. Ndio jinsi neno la Mungu linavyoenda. Mtu aliyesikia kuokoka akakataa kuokoka atahukumiwa kwa sababu amejua. Kwa hiyo tuendelee na maelezo ya hii hatua ya kwanza.
Unakuta wengine pia sio kwamba ni shetani, bali ni uvivu wao wenyewe, ni uzembe wao wenyewe. Na pia inawezekana wamepungukiwa tu na hekima ya Mungu kuelewa madhara ya kubaki vile walivyo, kutokuchukua hatua. Sasa kwa wewe, amua leo hii kuacha hii dhambi, kuondokana na hivi vifungo mara moja, na ukubali kuchukua kila hatua ili ukapate kufunguliwa kwako, ukapate uhuru wako, ukapate baraka yako, sio tu kwa ajili yako, bali vizazi vinavyokuja nyuma yako na wale waliokuzunguka. Yawezekana kabisa utakapofunguliwa wewe, utakuta wale watu ambao utajikuta watu wanakuja kwako wana shida hii, Bwana Yesu atakutumia kuwashauri na wao wakatoka kutumia ushuhuda wako. Hivi vitu ni nyeti, lakini sio vitu vya kuonea aibu. Ndio maana wachungaji wengi hawatumii muda kufundisha watu haya mambo, lakini watu bado wanaenda jehanamu kupitia dhambi hii, wengi sana. Kitabu cha Mithali 1 mstari wa 1 tunaambiwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mtu wa Mungu, usiwe katika kundi hili la wale wanaodharau hekima ya kutoka kwa Mungu anaotumia watumishi wake. Kipengele kingine katika hii hatua ya kwanza, hakikisha unaambatanisha uamuzi wako na sababu, nia au lengo lililo na umuhimu sana kwako. Nitakupa mfano. Hii itasaidia wewe kufanikiwa hii hatua ninayoongea hapa. Kwa mfano, unataka labda kujitayarisha ili uje kuwa na ndoa yenye baraka. Kumbuka katika somo nililofundisha kuhusu vifungo vya dhambi za ngono, ukihitaji ili somo wewe acha ujumbe hapa, wahudumu wetu watajitahidi kufuatilia hizi message, watoe huduma kwa wale wanaohitaji. Kama ni video unahitaji itawekwa. Tulisema unaposhiriki dhambi za ngono, whether ni wewe binafsi au na mtu mwingine, unatayarisha mazingira, unapanda mbegu. Watoto wako watateseka na hiyo dhambi. Kumbuka kuna zile dhambi za kurithi vizazi na vizazi. Wajukuu wako watarithi zile dhambi, watapata shida hiyo. Vitukuu watarithi dhambi hiyo. Kama huamini, wewe tuulize, tutakuonesha mistari imefundisha kabisa kuhusu haya mambo. Dhambi zingine zipo zinarithiwa urithi na urithi, uzazi, kizazi na vizazi. Unakuta kwa hiyo mwingine ni yake anataka awe na ndoa yenye baraka. Mwingine anataka aje kuwa ni baraka kwa uzao wake. Mwingine anataka aje aache baraka ya heshima na urithi, yani njia ya uzao wake iwe ni nyepesi kutokana na yeye. Unaona, kwa mfano mimi nimeolewa na mtumishi wa Mungu, wao babu yao alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na kiukweli mama yao na mume wangu, japo yeye alipata wokovu baadaye, japo walikuwa wanaenda kanisani toka wadogo, lakini mama yao alifanya uamuzi baadaye, lakini maombi alikuwa anamuomba Mungu siku zote. Na alikuwa mama yao anachukua hatua toka wadogo, hata asubuhi ati wameamka umechelewa kujitayarisha, aki utaenda kanisani na nguo za kulala. Unakuta mume wangu wao wote sita katika familia yao wote wameokoka na wanamtumikia Mungu kwa kiwango tofauti. Sio wote wachungaji, lakini wameokoka kwa sababu ile kweli iliyopandwa na wazee wao inaleta matunda. Kwa hiyo ninazungumzia ambatanisha uamuzi wako wa kumaanisha kufunguliwa na sababu au nia au lengo muhimu sana kwako. Au mwingine anataka asikose mbingu. Mwingine tu anataka yeye anajua hataki kukosa mbingu. Anataka asiingie jehanamu. Kwa hiyo tuendelee na sehemu ya pili. Hatua ya pili kwa yule mtu ambaye ameamua kufunguliwa kutokana na dhambi hizi za ngono, ili huduma ya kwetu Jesus Reigns Restoration Ministry tuweze kumsaidia. Hatua ya pili ni kwamba tafuta huduma au mahali penye msaada wa kudumu. Huduma yetu tumejikita zaidi kwenye neno la Mungu, na pia kuna watu ambao wamefundishwa jinsi ya kutoa mashauri kwa watu, masaili. Unajua huduma nyingi zimeitwa kwa viwango tofauti, zimeitwa kwa sehemu tofauti katika mwili wa Kristo.
Unajua mwili kama mwili wa binadamu ulivyokuwa na viungo vingi vyenye kazi mbalimbali, ili ule mwili ukawe hai na ukatende kazi. Huduma yetu imeitwa katika kushauri watu, kurestore, kurejesha, kuboresha. Ukienda kwenye Wakorintho 1 sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6 inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu kuna jinsi ambavyo ameitwa. Kwa hiyo kwa sisi tumeitiwa kumrestore mtu, kumrejesha mtu. Yaani si hatukupi tu neno tunakuacha hivi. Tunakupa neno iwapo litakugusa, na iwapo vitu vile lazima viwe tayari hapo. Neno likuguse, pili uwe tayari kuchukua hatua. Mungu ametupa utashi, ametupa uamuzi. Hatuwezi kumburuza na kumlazimisha mtu ambaye hayuko tayari kufunguliwa. Atakuwa anapoteza muda wa wahudumu, atakuwa anapoteza muda wa Mungu aliotupa na resources zake. Yaani vitendea kazi vyake tutakuwa tunavipoteza na sisi tutahukumiwa. Kwa hiyo kama mtu yuko tayari, anakaribishwa. Atumie link kama nilivyoelekeza, tumia linki hii. Sema tu uko tayari kwa huduma, tutakuja inbox. Tunaona wengi wamejaribu njia mbalimbali za kufunguliwa na bado hawajapata ufumbuzi. Ni vyema iwapo tutaelewa, kama nilivyosema, karama huwa ziko tofauti, vipaji huwa viko tofauti vya huduma, na neema pia huwa ni tofauti kwa watumishi wa Mungu. Wengi Mungu amewaita na unakuta kuna tofauti na karama. Mwingine ameitiwa, anaombea mtu, anafunguliwa pale, pepo zinatoka pap, anakuwa huru. Asa neno la Mungu linasema mmoja anapanda, mmoja anapalilia, siku ya mwisho mavuno yote ni kwa nini? Kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, ufalme wa Bwana Yesu. Kwa hiyo sisi sehemu yetu ni hii, kumsaidia mtu arejeshwe. Tunashughulika na mtu mmoja baada ya mwingine, tunamfundisha, tunaenda naye hatua na hatua mpaka anafunguliwa. Kuna mwingine Mungu, mtumishi mwingine, kama nilivyosema, anatumika kufikisha watu hatua fulani, wanapata neno, wanafunguliwa, na sisi wengine tunaendelea. Kitu kingine cha kuelewa hapa ni kwamba sio huduma zote zina uwezo au vitendea kazi vya kutosha au wahudumu wa kutosha waliofundishwa jinsi ya kufuatilia mtu mpaka akafunguliwa, akapata msaada anaohitaji. Umeona? Hii ni kwa sababu kuna vifungo vingine vilianza kama nilivyosema karne na karne kutokea zamani. Vingine vifungo vinatokana na tabia ya asili ya mtu. Vingine ni vifungo vinavyotokana na ushirikina. Na ili kuweza kupambanua inabidi mhudumu pamoja na mhusika washirikiane kwa ukaribu sana na Roho Mtakatifu ili kupata ufumbuzi. Hizi ni siku za mwisho. Tunajaribu kutumia muda wa Mungu vizuri. Unajua Mungu ametupa uhai huu. Wengine tunaishi sehemu ambazo kuna magonjwa yanamaliza watu siku hadi siku. Kwa kweli tunataka huduma tunayoifanya tuifanye kwa ufanisi ili siku ya mwisho tuwe tumetimiza kazi tuliyoitiwa. Sasa kazi yako mtu wa Mungu ni kutafuta huduma ambayo imepewa mzigo wa kumpokea mtu kuanzia mwanzo anapojieleza shida yake mpaka anapata ushindi. Mradi huyo mtu au wewe unapokuja uwe tayari kupambana hasa mpaka upate ushindi. Na ukipata huduma hiyo usifanye uzembe wa kutokufuatilia mafundisho unayoelekezwa ili ukapate kufunguliwa kwako. Na siku ya mwisho Bwana Yesu anaenda kutukuzwa. Hatua ya tatu na ya mwisho kwa yule ambaye yuko tayari kupata msaada kutokana na hizi dhambi za ngono kupitia Huduma ya Jesus Reigns Restoration Ministry ni kuelewa kuwa kufunguliwa kwako mtu wa Mungu ni vita, na pili, kufunguliwa kwako ni safari. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 tumeambiwa tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Mtu wa Mungu, wokovu wa siku hizi za mwisho sio lele mama, kwa sababu shetani ana mbinu mbalimbali, ana njia mbalimbali za kuhakikisha anaenda na jehanamu na wengi iwezekanavyo. Tunaelewa dhambi hii ya ngono inafikia watu wa Mungu kwa urahisi sana. Yuko kanisani, anaenda kanisani na anajulikana katika wale waliookoka, na ukimuuliza anakuambia nimeokoka, lakini dhambi ile inakuja kwenye simu, dhambi ile inafanyika mafichoni, na unakuta mtu anajifariji kwamba nitatubu, Mungu atanisamehe, kesho nitaanza upya, sitarudia tena. Shetani anamwangalia tu. Kwa hiyo tuko hapa kukusaidia hatua kwa hatua, mradi ujitoe mhanga. Tumekwambia hii ni vita na hii ni safari, sio kukutisha, ni kukujulisha jinsi nguvu na muda na umakini unaotakiwa. Kumbuka sababu ya kwanza, hatua ya kwanza tuliyotaja mwanzoni, inabidi ufanye maamuzi ya kumaanisha hasa, vinginevyo tutatwanga maji. Hii ndiyo maana tulisema hapo mwanzoni, sababu yenye mshiko ni muhimu ili uweze kufunguliwa na kuondokana na vifungo hivi. Ujue shetani na mapepo yake wamesha kusoma vizuri sana toka umezaliwa, na wamesoma wewe, wamekusoma wewe, wamesoma ukoo wenu kwa muda mrefu, hivyo wanajua ni wapi wanaweza kukukwamisha. Ila na kuhakikishia kwa shuhuda ambazo zimeshapatikana mpaka sasa hivi, ushindi upo. Ila ushindi ni kwa wale ambao wameamua kumkamata Bwana Yesu sawasawa, kwa nguvu zao zote, kwa uwezo wao wote Mungu aliowapatia, na masaa yote 24. Mojawapo ya somo tutakuja kutoa ni jinsi ya kutumia siri katika muda. Shetani anaibia na kukamata watu wa Mungu ni kwenye muda tu, pamoja na mambo mengine ni kwenye muda. Hivyo jitayarishe kwa ajili ya vita, kwa ajili ya ushindi, kwa jina la takatifu la Bwana Yesu wa Nazareti, ili apewe utukufu, ili wote tuje kwenda mbinguni. Tuwe tumekusaidia wewe na sisi tuwe tumefanya kazi yetu tuliyoitiwa. Pili, ninaomba kusema kwamba safari yako ni vita, ni safari maana, safari yako ya kufunguliwa ni safari. Maana yake nini? Hii ni kwa sababu kila mtu safari yake sio sawasawa na mwingine, kwa sababu tumeumbwa tofauti na Mungu. Madhabahu zetu za asili ni tofauti, mapambano yetu ni tofauti, changamoto zetu ni tofauti, mapito yetu ya maisha ni tofauti. Na tunajua katika safari kuna mabonde, kuna milima, kuna makorongo. Cha muhimu ni kuendelea na safari, hata kama utakutana na changamoto kali kiasi gani. Ndiyo maana tumesema kuwa mkweli, kuwa mwazi, maanisha shirikiana na wahudumu, utavuka. Kitabu cha Luka 9 mstari wa 62, Bwana Yesu alisema hivi, alisema kwamba mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Hivyo amua, kwa maana sisi tumeamua. Amua, tusonge mbele, utoke na familia yako ibarikiwe na Bwana Yesu abarikiwe. Hatua ya nne ni kwamba tafadhali sana shirikiana vema na hii huduma utakayounganishwa nayo ili upokee baraka zako za kufunguliwa. Ujue kwa vile wewe uko tofauti na wanadamu wengine. Hii ndio maana kuna wahudumu ambao watakuwa wakikufuatilia kwa maendeleo yako kwa faragha kwenye inbox. Usipojibu ujumbe, mtu wa Mungu, tutakuacha kwa amani yako. Sio huduma yetu haitolewi kwa group, kwa sababu hii sio aina ya huduma unaiweka kwenye group. Kwa sababu tulisema kwenye ujumbe mwingine, Ina picha ya minyororo, itafute ujumbe wetu una picha ya minyororo. Unaweza kwenda kwenye Jesus Reigns Restoration Ministry, huo ujumbe upo. Ujue tukiweka kwenye grupu kwa dhambi hizi za ngono, kule ndani kuna watu ambao wamefungwa kwa viwango mbalimbali. Kuna wengine wamefungwa, mtu wa Mungu, tayari ni maagent wa shetani. Hii ni lazima nikwambie ukweli. Dhambi za ngono ni za hatari sana. Unapofanya hii dhambi, nilieleza kwenye somo lile tayari, uko unakuwa wazi, umejifungua wazi kwa pepo za kila aina kwa viwango mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi kuwaweka watu wa Mungu kwenye grupu. Kuna mwingine ameanza hii dhambi sio muda mrefu, mwingine amekaa nayo muda mrefu, mwingine tayari ni kuhani, mwingine tayari ana roho mle ndani. Hatutaki tukakuweka wewe kwenye hatari. Na kule ndani hakuna uhuru. Kuna wengine mle watakuja kwenye grupu, watakuja tu wanachafua. Umeona? Kama nilivyosema, hizi ni dhambi nyeti, na wengine waliofungwa ambao wanakuja kuomba huduma ni watu wa heshima zao, wengine wana nyadhifa mbalimbali katika jumuiya, wengine wanamtumikia Mungu kwa viwango mbalimbali. Tunaheshimu faragha ya mtu. Cha muhimu tunachoomba ni mtu mwenyewe awe mkweli ili apate msaada atakaohitaji ambao Roho Mtakatifu atatuonesha tumsaidie. Kuna watu ambao tumejitoa kusaidia watu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wao na uzao wao, ili wote waweze kuiona mbingu. Na cha kukumbuka pia ni kuheshimu muda wa hudumu. Kama nilivyosema, wamejitoa kuifanya kazi ya Mungu, wamejitahidi kupata mafundisho na wanaendelea kusoma kila siku, wanaendelea kumlilia Mungu, wanafunga. Tunajua watu tunaowafungua wamefungwa kwa viwango vya hali ya juu. Tunafunga na kuomba na kumlilia Mungu. Usije ukaingia dhambi ya kupoteza hizi wanahitaji asili ya mali, resources ambazo Mungu amezitoa. Watu wahudumu wamesomea kazi ya kushauri watu, ila hawapendi na wao wapoteze muda wao, wana familia zao, wana shughuli zao. Kingine tunaomba kumalizia ni kwamba ni vyema usiogope kuwa mwazi kwenye inbox atakapokuja mtu wa Mungu, ili uweze kuachana na haya mapambano. Hii ni safari ya kupambana ili tufike mbinguni sisi wote. Kama muda wako umebanwa au unaona hii safari huu sio muda wake kwako wewe kufuatilia haya maelekezo na mafunzo ya kufunguliwa. Maana kuna kuomba, kuna kusoma neno, kuna homework utapewa za kufanya wewe ili tukajua umefikia hatua gani. Kama utaona hutaweza, kuwa muwazi, sema tafadhali naomba nisitishe kwanza mafundisho kwa sasa hivi, nitarudi baadaye. Sisi kuna jinsi ya kukufuatilia, tutajua okay, tutakuwa tunakufuatilia baada ya mwezi, miezi miwili, tutakufuatilia. Kiukweli ni Mungu mwenyewe ndiye atamlipa iwapo mtu atadharau haya maelekezo tuliyotoa na akapoteza muda na vitendea kazi ambayo Mungu ametoa na nafasi ambayo amepewa kufuatilia. Kitabu cha Mithali 13:13 tumeambiwa kila adharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu. Kwa hiyo mtu wa Mungu tunakukaribisha, karibu. Kumbuka hii sio solution ya mtu mmoja. Tutatoa mafundisho ya general, tutaleta mafundisho zaidi kuhusu madhabahu, mtu uelewe, kuhusu siri katika muda, jinsi ya kutumia siku yako na mambo mbalimbali, ila msaada wa huduma kwa wewe binafsi inatakiwa uchukue hatua. Usiwe katika wale wanaoshangilia somo, wanaliacha, wanaendelea kwenye somo lingine. Hizi ni siku za mwisho, tunajitahidi kila mtu avuke, tuione mbingu. Karibu sana, tutaweka link ya grupu yetu chini ya video hii, na tunamwomba Bwana Yesu akusaidie, Bwana Yesu akupiganie, Bwana Yesu akuongoze, na Roho Mtakatifu awe ndiyo kiongozi wako. Ndani yako wewe kuna baraka. Kwa kitendo cha wewe kusikiliza ujumbe huu, kuna baraka ziko ndani yako ambazo watoto wako na wajukuu na vizazi vyako, kama Yesu atachelewa bado kuja, vitabarikiwa. Na tunaomba tushiriki katika kukusaidia kufikia mahali hapo.
Ushindi upo kwa Bwana Yesu. Na tayari katika msalaba wa Calvary Bwana Yesu alishatoa ile kafara inayostahili kusafisha dhambi za ulimwengu mzima, dhambi zangu mimi na za kwako wewe, ila ya kupasa wewe kuchukua hatua. Karibu sana na Bwana Yesu akubariki. Asante.